Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu ni Caroline Mugure. Shinikizo zinazidi kutolewa kwa Rais William Ruto kubuni tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC, wa hivi punde akiwa ni aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na wandani wake waliokuwa wakihudhuria ibada Jumapili kwenye eneo la Mwiki Kasarani, kaunti ya Nairobi. Viongozi hao wamemtaka rais kufuata sheria anapotekeleza wajibu wake. Tuungane na mwandishi wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameendelea kuikosoa vikali serikali ya Rais William Ruto akidai kuwa imekosa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Gachagua aliyekuwa akizungumza katika kanisa la PCEA eneo la Mwiki Kasarani, kaunti ya Nairobi, aliwataka Rais Ruto na wandani wake kuheshimu viongozi wa kidini ambao kwa sasa wamejawa na wasiwasi kuhusu jinsi serikali inavyoendesha mambo yake. Aliashiria malalamiko kuhusu mabadiliko katika mfumo wa afya wa NHIF akisema kuwa utaratibu mpya wa SHA haukuzingatia maslahi ya Wakenya.
Kama kanisa inasema iko shida, hao wahubiri ndio wanakaa na wananchi kila siku. Wakisema hii mfumo ya SHA na SHIF hapana sawasawa, hiyo ndio ukweli, si ndio? Wakisema hii mradi ya manyumba watu hawafurahii, hii ndio ukweli. Tuwache kuwakemea viongozi wa kanisa, tuwaheshimu na tuwasikize.
Viongozi hao pia walielezea wasiwasi wao kuhusu utendakazi wa mabunge yote mawili, wakidai kuwa yametekwa nyara, na walisisitiza kuwa wataendelea kupinga maovu wanayosema yanatekelezwa na serikali ya Kenya Kwanza.
Wabunge wamenyamazishwa isipokuwa hawa, si ndio? Maseneta wamenyamazishwa, kila mtu amenyamazishwa. Kanisa isipoongea, si tutakwisha? So we want to encourage the Church of Christ to continue standing with the people of Kenya and to be truthful and to talk for the people of Kenya.
Sisi tutaendelea kushikilia mahali ya kusema ukweli, kushikilia mahali ya kusema ile kitu inahusiana na watu wetu.
Kuhusu mjadala unaoendelea wa kuundwa kwa tume ya uchaguzi ya IEBC, Gachagua na wafuasi wake walimshutumu rais kwa kushindwa kutoa nafasi ya kubuniwa kwa tume hiyo. Walikosoa pia pendekezo la kuongezwa kwa muda wa kuhudumu kwa viongozi.
Ikiwa mpaka watu wakubwa sana, majaji wa Supreme Court, wamesema Kenya hii haiwezi kuendelea kama hakuna IEBC, na wewe kama rais umepatiwa nafasi ya kuweka IEBC, weka IEBC kama hakuna kitu unaficha. Na wacha kuambia watu ati unataka mwaka 7. Mimi nimechaguliwa miaka 5 na inatosha. Wananchi warudi kwa debe, wachague viongozi kama wanaona viongozi ambao wako hapo hawafai.
Tumebaki mwaka 2 unusu, hakuna IEBC and people can read mischief. Kwa nini IEBC hapana wekwa? So we are calling for the constitution of IEBC urgently and as of yesterday.
Awali jaji wa mahakama ya upeo Isaac Lenaola alimkosoa Rais William Ruto pamoja na bunge la kitaifa kwa kushindwa kutatua changamoto zinazokabili tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC ambayo imekuwa bila makamishna kwa kipindi cha miaka 2. Kwa upande mwingine, mkuu wa miradi maalum katika ofisi ya Rais Dennis Itumbi alimtetea Rais Ruto na kumshutumu kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa kudai kuwa chama chake kilikimbilia mahakamani kupinga mchakato wa uteuzi wa kamati maalum itakayosimamia uteuzi wa wanachama wa tume ya IEBC. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.
Mbali na hayo, wafanyabiashara soko kubwa kwenye kaunti ya Bungoma wanahofia usalama wao baada ya kutolewa ili kutoa nafasi ya ujenzi wa soko la kisasa. Kwa sasa wanamtaka gavana wa Bungoma Ken Lusaka kutimiza ahadi ya kutolipa ushuru msimu huu wa sikukuu.
Unatoa tu hivi mvua inanyesha, unatoa tu hivi mvua inanyesha. Watu wa kusafiri pia mabarabara ya kuja town hapa ni mbaya. Sasa hata unapata mtu atangoja siku ile mvua itapita ndio labda akanyaga hapa sokoni.
Security wise ilikuwa up to date, lakini hapa nje tuko na wasiwasi sababu mara nyingi sisi hatuendi na kuku zetu.
Wakibomoa saa ina hii Disemba ndio huwa tunatafuta school fees na kuwa na wasiwasi.
Hakuna faida ndani, expenses zenye tunatumia zimeenda juu, ambapo tunafanya kazi ile yenye hatuwezi pata ile kitu ya kukimu nayo maisha yetu.
Sasa hata mimi naona tu Jumapili huwa wanatoa, sijawahi ona.
Siku moja hata wakituachia. Sipotoa inapepwa inapeleka ofisi. Napeleka ofisi, ikifika ofisi ni 500 ama 1000. Na ni kitu tu kidogo yenye unauza.